Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo tunakwenda kujifunza kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Somo la leo nimelipa kichwa kinachosema kushinda changamoto zinazokuzunguka. Mwambie jirani yako, kushinda changamoto zinazokuzunguka. Tunaposema kushinda tunamaanisha nini? Kama kuna kushinda, basi kuna mambo ambayo unashindana nayo mpaka uitwe mshindi. Huwezi ukaitwa mshindi ni mpaka umeweza kupita katika changamoto fulani kisha ukaitwa mshindi. Maandiko yamesema wazi. Haleluya. Biblia imesema wazi kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Naamini umezaliwa na Mungu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Wewe umeshatamkiwa, umeshatangaziwa kwamba wewe ni mshindi. Hata changamoto ingekuja imevaa sura ya namna gani, hata changamoto ingekuja kama korona ilivyokuja kivingine, nataka niseme Biblia imekwisha kukutangazia ya kwamba kwa kuwa umezaliwa na Mungu, wewe unaishinda korona. Haleluya. Haleluya. Sijajua asubuhi ya leo unapitia kwenye changamoto ya namna gani. Sijajua kipindi hiki uko kwenye changamoto ya aina gani. Lakini ni hilo nataka nikutie moyo ya kwamba haijalishi ndoa yako inasemaje, haijalishi kizazi chako kinasemaje, haijalishi afya yako inasemaje, haijalishi watoto wako wanasemaje. Yamkini watoto wako wamekuwa ishu kwenye maisha yako. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, wewe umeushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hali yako ikoje? Mazingira yako yakoje? Ni kitu gani kinaitesa akili yako? Ni jambo gani linakuja kwa kasi kwenye ufahamu wako unapoishi katika nyakati hizi? Kwa vyovyote vile utaniambia kwa kweli kinachokuja haraka haraka kwangu sasa ni korona. Nataka nikukubalie ya kwamba kweli kabisa korona imekuja kusumbua akili yako. Korona imekuja kuleta usumbufu kwenye ufahamu wako. Lakini Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Akili yako inakuambia nini? Akili yako inakueleza nini kwa habari ya changamoto unayoipitia? Haijalishi taarifa ya akili inachosema kwenye maisha yako. Kinachojalisha ni neno la Mungu linasemaje kwa habari yako. Haleluya. Haleluya. Katika mambo yote tunakumbushwa ya kwamba kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yakini wewe unatazama namna ambavyo watu wanalalamika. Yakini unatazama watu wengine wanavyokufa. Yakini unatazama, yawezekana umepata taarifa ya watu walioko ICU. Nataka nikupe habari njema asubuhi ya leo Mbaya, mambo ni magumu, lakini ukirudi kwenye maandiko yanakupa ujasiri na kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema, senior pastor, mimi sijui kama niko kwenye hiyo hali au siko kwenye hiyo hali, sijielewi. Nataka nikwambie dalili chache zitakazo kuonyesha uko mahali pa njia panda, mahali pa kukanganyika akili yako. Dalili mojawapo ya kwanza ni kushindwa kufanya maamuzi. Haleluya. Unashindwa kufanya maamuzi, unafikiria vitu vingi, lakini unashindwa kufanya maamuzi. Lipi ni lipi lisimame? Uko njia panda, hujui unaelekea njia gani, lakini nakutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba yamkini kweli kabisa hata asubuhi ya leo kulikuwa na vitu unavifikiri vinaumiza kichwa chako mpaka unasikia maumivu ya kichwa, lakini neno moja nataka tuliseme tu, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Una ideas nyingi, mawazo mengi ya vitu vya kufanya, lakini unajikuta unashindwa kufanya maamuzi, unashindwa kuenda kwenye ile hatua uliyotamani uweze kuifikia. Unatamani uweze kufikia viwango fulani kwenye biashara yako, unatamani ufikie viwango fulani kwenye mahusiano yako. Mumeanza uchumba vizuri, lakini unafikia level ambayo ukifika mahali fulani uchumba unakatika, uchumba unavunjika. Asubuhi ya leo yamkini uko kwenye hiyo hali, lakini Bwana ameachilia ushindi kwenye maisha yako. Dalili ya pili, nimekwambia sitahubiri kwa muda mrefu. Dalili ya pili, kushindwa kuwa makini. Unashindwa kuconcentrate, huna focus, huna umakini katika jambo fulani ambalo ukikaa kulifanya huwezi hata kulifanya vizuri. Unafanya mara unaacha. Wewe ambaye umefanya kazi ya kuandika andika utanielewa kitu ninaongea. Kushindwa kuwa makini ni ile hali unajikuta unaandika, unafika mahali unaona kama umekosea, utakata, unakata, unaanza tena kuandika upya, unaanza kuandika upya. Na hali ya namna hii imewakumba hata wamama nyumbani. Unashindwa kuwa makini, unajikuta unapika chakula jikoni kwa sababu akili yako imekamatwa. Akili yako sio ya kwako tena, akili yako inamilikiwa na nguvu nyingine inayoshambulia ufahamu wako. Unajikuta unashindwa kuwa makini kwenye jambo fulani. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu, hufurahii kitu unachofanya. Hufurahii kazi, hufurahii ndoa, hufurahii mahusiano, hufurahii chakula. Ukila chakula fulani unaona kama ule chakula kingine. Ukifanya kazi fulani unaona kama hiyo kazi haitoshi, utafute kazi nyingine. Ukikaa kwenye ndoa unatamani kama wangekuwa naandika kwamba jamani, ndoa hii ni ya mkataba, ikifika miaka kadhaa mnaweza mkaachana, uolewe na mtu mwingine au uoe mtu mwingine. Unajikuta unaishi maisha ya kuvumilia, lakini unakuwa hauna furaha yoyote, haupati furaha kwenye kile unachokifanya. Unafanya biashara unaona kama hauna utoshelevu, unaanza unaacha, unaanza tena unaacha. Nataka nikwambie, ninasema maisha yangu kwako, kile kitu ambacho Mungu amehudumu kwenye maisha yangu ndicho ninachokushirikisha asubuhi ya leo. Mungu akija na kukuhudumia, ya kwamba yeye ndiye anayeongea kwenye maisha yako, ya kwamba akikupa raha, akikupa utulivu wa moyo, unakuwa na kitu, kila kitu unachokifanya unakifurahia. Ni kitu gani unakifanya hujisikii raha kana kwamba unafanya kazi?
Raha kana kwamba uko kwenye ndoa, hausikii raha kana kwamba unafanya biashara. Ni jambo gani unalifanya ulifurahi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ufurahii kwa chochote, ujue akili yako imevamiwa. Jambo la nne, dalili ya nne, kuwa na hasira hata kama haujakosewa. Unakuwa tu na hasira. Ole wake mtoto akatize mbele yako, kofi analo. Unakuwa na hasira isiyo na kifani. Kama ni baba, basi utamfokea huyo mama, hata kwa jambo tu la kumwelekeza, utamwelekeza kwa kumfokea. Kama ni mama, basi hao watoto ni halali yako, utawapiga mabao. Mtoto unampiga kibao hapa, anakwenda kudondokea kule. Kama ni mwalimu, basi hao watoto wako kwenye shida. Unakuwa na hasira isiyoelezeka. Haleluya. Kama ni mama huko nyumbani, unajikuta vyombo unavunja vunja ovyo. Hilo ni tatizo. Ni tatizo liko kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona unavunja vunja vyombo isivyokuwa kawaida, ujue umeshambuliwa. Ukiona unaunguza unguza chakula